Yes, leo each one teach one inaendelea hivi. Jana tuliongelea darubini kali kwamba adui mwombee njaa, na kweli leo Urusi anatumia chakula kama silaha na wajinga wanakaribia kukaa. Sasa leo tunazungumzia ni mtazamo zamo, bora ukemee mabaya na usifie mazuri. Zuri sema zuri, baya sema baya. Nimeona kuna jambo zuri linaendelea kwamba chama chetu cha Mapinduzi kimekubali kuendelea na mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya ya wananchi. Basi ni jambo jema, lazima tulipongeze, ila lazima tuwe tahadhari pia, kwa sababu ili jambo kama linafanyika, chama kimekubali, liwe serious, isiwe kumzuga bwege kama lile bunge la katiba la awamu ile ambao walijua sasa hawana nia ya katiba mpya wananchi, lakini wakaunda tume, wakakina mzee Warioba akateseka huku na kule kutafuta maoni ya watu, wakapata maoni mazuri, likaundwa bunge likajaa watu kibao mle, wakapiga mahela. Mwisho wa siku katiba haikupatikana kwa sababu walikuwa hawana nia, walikuwa ni ufujaji wa pesa ile. Na uzuri wake mama yetu Mama Samia mwenye nia njema leo hii hata lile bunge alikuwepo na alikuwa na nafasi kubwa kwenye lile bunge la katiba muflisi ambalo litufilisi. Kwa tunaomba lile jambo lisijirudie. Kama sasa hivi tumeamua kutafuta katiba mpya iwe serious na haina haja kukusanya watu wengi kutafuta bunge, tutumie rasimu ya Warioba ile ile. Kama kuna mapungufu madogo kutokana na wakati tuyarekebishe na mengine yaendelee. Yale kuna maoni mazuri mno wananchi kwenye ile rasimu ya Warioba, badala ya kukusanya watu tena kuanza kupiga hela, si mjomba, shangazi, nani kujazana kule, si bunge tena. Ili jambo liwe serious, isiwe kumzuga mwananchi ambaye sasa hivi analia shida, mfumuko wa bei, kila kitu. Yani isiwe kisiasa. Kama tumeamua mchakato uendelee, kama Chama cha Mapinduzi uwe serious, ipatikane katiba mpya ya wananchi, isijirudie makosa ya awamu ile ambao wanataka kujifanisha na awamu hii. Hiyo itakuwa ni kosa kubwa sana kipindi hiki ambacho hali ni ngumu sana kwa watu wa kawaida kwa kweli. Maoni yangu tu, sina hatia.